Jumla ya mashahidi 20 wa jamhuri wanatarajiwa kutoa ushahidi wao katika kesi ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha ambayo inamkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita. Kesi hii inanguruma katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha mbele ya hakimu Dr. Patricia Kisinda. Ikadaiwa kwamba Sabaya alimsindikiza hadi benki mfanyabiashara huyo kwa ajili ya kutoa fedha hizo na kisha kumpatia. Kesi hiyo ilifunguliwa Juni 4 mwaka huu, na katika mashtaka yote matano Sabaya anakabiliwa na mashtaka matatu peke yake, huku mengine mawili yakiwakabili yeye na wenzake sita. Akisoma maelezo ya kesi hiyo, wakili mwandamizi wa serikali Felix Kwetukia ameambia mahakama kwamba Sabaya na wenzake sita walidai kwamba Bwana Francis Evarist Mroso ambaye ni mmiliki wa gereji na mfanyabiashara jijini Arusha walimtuhumu kufanya kazi bila kutoa risiti, kuingiza baadhi ya vifaa vya magari kupitia nchi jirani na kupitia Zanzibar na kuvisafirisha hadi Arusha huku akikwepa kodi. Ikadaiwa kwamba Sabaya alimtaka mfanyabiashara huyo afanye namna ili asichukuliwe hatua za kisheria za kukwepa kodi na wakimtaka awapatie kitita cha shilingi milioni 90. Awali Bwana Francis Evarist Mroso alikataa, lakini baadaye vitisho vilipozidi ikiwemo kufunguliwa kesi ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha, mfanyabiashara huyo aliona ni vyema kukubali kutoa kiasi hicho cha fedha ili kuepukana na dhama hiyo. Ambapo mnamo Januari 22 mwaka 2021 aliongozana na Sabaya, wakati huo akiwa ni mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro, pamoja na watuhumiwa wengine ambao walimsindikiza hadi benki ya CRDB tawi la kwa Mrombo, na alitoa kiasi hicho cha fedha, huku Sabaya akiwa amesimama nje ya benki na akiwa amemwambia mmoja wa watuhumiwa aingie na mfanyabiashara huyo ndani ya benki hiyo. Kisha baada ya kutoa fedha hizo, mhanga huyo aliondoka na watuhumiwa hao hadi eneo la Sombetini na kumkabidhi kiasi hicho cha fedha Lengai Ole Sabaya. Wakili Kwetukia akaiambia mahakama kwamba Sabaya alimtaka mfanyabiashara huyo arejee kazini kwake na arekebishe mapungufu yaliyopo na hakikisha anatoa risiti za EFD ili wasije kumkamata na kumfungulia mashtaka ya uhujumu uchumi. Aidha, wakili Kwetukia akaiambia mahakama kwamba wakati yote hayo yakifanyika, Sabaya alipaswa kuwepo kituo chake cha kazi wilayani Hai na aliondoka eneo hilo bila ruhusa kutoka kwa mkuu wake wa mkoa. Inaelezwa kwamba baada ya kupata fedha hizo walijigawia kwa matumizi yao binafsi, jambo ambalo alijua ni kinyume cha sheria kwa kuwa fedha hizo hawakuzipata kihalali. Hata hivyo, imedaiwa mahakamani hapo kwamba watuhumiwa wao wamekuwa wakifanya shughuli zao kwa pamoja na walikuwa wakikutana katika ofisi ya mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro. Baada ya kuchukua fedha hizo, taarifa zilifikishwa TAKUKURU na upelelezi ukafanyika na watuhumiwa wote wakakamatwa na kufikishwa mbele ya mahakama. Kwa sasa makosa yanayowakabili ambayo yamesomwa mahakamani hapo mbele ya hakimu Dr. Patricia Kisinda ni kama ifuatavyo. Kosa la kwanza ni kuongoza genge la uhalifu ambapo inadaiwa mnamo tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2021 katika maeneo tofauti yaliyopo ndani ya mji wa Arusha, Lengai Ole Sabaya akiwa ni mtumishi wa umma katika nafasi ya ukuu wa wilaya ya Hai alikiuka masharti yake ya ajira kwa kushirikiana na wenzake sita ambao sio maofisa wa serikali. Kwa makusudi walifanya vitendo vya uhalifu wa kutumia nafasi ya Sabaya ambaye wakati huo alikuwa ni mtumishi wa umma ili kujipatia kiasi cha shilingi milioni 90 kwa manufaa yao. Shtaka la pili ni kujihusisha na vitendo vya rushwa, kosa ambalo linamkabili Sabaya peke yake. Inadaiwa mnamo Januari 22 mwaka 2021 eneo la kwa Mrombo jijini Arusha, Sabaya akishirikiana na wenzake sita alijihusisha na vitendo vya rushwa kwa kumtaka mfanyabiashara Francis Evarist Mroso awapatie kitita cha shilingi milioni 90 kama kumshinikiza ili wasitoe taarifa jinai ambapo walikuwa wakimtuhumu kukwepa kodi. Kosa la tatu ni kuchukua kiasi cha shilingi milioni 90 kama rushwa. Shtaka la nne ni matumizi mabaya ya madaraka kinyume na kifungu namba 31 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura namba 329 iliyofanywa marekebisho yake mwaka 2019, ambapo inadaiwa mnamo tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2021 eneo la kwa Mrombo wilaya ya Arusha, Lengai Ole Sabaya alitumia nafasi ya ukuu wa wilaya Hai kwa makusudi alimtisha Francis Mroso kwamba atamfungulia mashtaka ya ukwepaji kodi ili wajipatie kiasi cha shilingi milioni 90 kwa faida yake na wenzake sita. Kosa la tano ni la utakatishaji fedha linalomkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake sita, ambapo inadaiwa mnamo tarehe 22 mwezi wa kwanza 2021 eneo la kwa Mrombo wilaya ya Arusha, Lengai Ole Sabaya na wenzake sita walijipatia kiasi cha shilingi milioni 90, fedha ambazo walijua ni zao la vitendo vya rushwa kinyume na kifungu namba 12B 13 kipengele cha kwanza A cha sheria ya utakatishaji fedha Sura namba 423 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Washtakiwa wote saba ambao ni Lengai Ole Sabaya, Enoch Togolani, Watson Stanley, John Odemba, Sylvester Nyegu, Jackson Ramweli na Nathan Msuya wamekana kutenda makosa hayo mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Arusha na wamerejeshwa rumande kutokana na mashtaka yanayokabili kutokuwa na dhamana. Hakimu anayesikiliza shauri hili katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, Dr. Patricia Kisinda, ameahirisha shauri hili mpaka Septemba 23 na 24 mwaka huu, ambapo kesi hii itaanza kusikilizwa rasmi. Mimi ni Proti Profit Manga kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha.